Kwa mfano, kuna jamaa amevaa rangi ya Yanga hapa hivi.
Now, prophesy.
Ninajiona niko Dar es Salaam. Sasa hivi najiona niko Dar es Salaam.
Yes.
Ninaona nimesimama kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima.
Amina.
Alafu ninakwenda madhabahuni.
Amina.
Lakini pale madhabahuni nauliza, nani mwanzilishi wa huduma ya Ufufuo na Uzima?
Amina.
Nasikia wanamuita Josephat. Josephat.
Prophesy, super deep.
Baba, ndio baba, naitwa Josephat ndio.
Yes.
Can I prophesy?
Yes.
Ndio.
Jina lako ni nani?
Prophesy.
Ndio, naitwa Josephat D. Urasa.
Power.
Prophesy.
Prophesy, super deep.
Ni ndani ya Sadala.
Kadhaa.
Now, piga
Yes.
Sadala imevamiwa.
hatua saba. Piga hatua saba. Piga hatua saba. Wewe umetembea unapokosea. Sikilizeni watu wa Mungu, sawa? Muujiza umefichwa kwenye maelekezo ya kinabii.
Yeah.
Maelekezo akisema kachove Jordan mara saba. Huo ndo muujiza.
Sawa.
Muujiza sio kupona ukoma. Muujiza ni kuchovya mara ngapi?
Mara saba.
Niwaambia mtumishi piga hatua ngapi?
Saba.
Umepiga hatua ngapi? Sio kweli.
Rudi pale kaanze kimbia chap.
Karudi uanze upya. Ninaanza kufundisha mkae kinabii, si ndio?
Yes.
Si ndio watumishi wa Bwana?
Yeah.
Piga hatua saba. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now. So umekaa hapo, pembeni yako kuna Ibrahim tena. Okay, fine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Sema nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Sema nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Njoo. Ninaona sauti ikipiga kelele kutokea makaburini.
Ndio.
Na hii ni mtu anaitwa D. Umesema Daudi.
Ndio.
Lakini mzee by the time anatwaliwa au malango ya wasio hai yanampokea, aliacha laana. Nisio makini sana.
Ndio.
Alitamka neno gumu sana ambalo limefunga watu kwenye maisha yao.
Ndio.
Prophesy.
Kwa sababu ninaona changamoto ya watu kutodumu kwenye mahusiano.
Ndio.
Naona changamoto ya watu kutosonga mbele. Wanaanzisha biashara zinafia njiani.
Ni kweli.
Ninaona vitu vingi havifiki mwisho.
Go deep.
Lakini Mungu anataka kuinua wewe kama mfano wa wote kwenye ukoo wako.
Prophesy. Go deeper, man of God.
Unasikia vizuri? Na Mungu ananiambia kwamba usiogope, usiogope.
Amina. Amina.
Na ninaona usafiri ni kama pikipiki. Naona pikipiki.
Prophesy.
God Baba, umewahi kumiliki pikipiki?
Hapana.
Kuja kupiki. Naona pikipiki inakuja. Unanisikia vizuri?
Amina baba.
Na hii pikipiki itakuwa ni ishara ya kile ambacho Mungu anakwenda kuzalisha kwenye maisha yako.
Amina baba. Amina baba.
Oh yes.
Kwa sababu wait, hizo mbegu utapanda baadaye. Wewe andae tutapanda baadaye. Usinikatishe. Kwa sababu ninaona uliwahi kuwa na plani ya kufungua biashara kubwa sana. Kubwa sana.
Amina baba. Amina.
Na sometimes ulijaribu kusafiri maeneo mbalimbali.
Amina.
Oh yes.
Lakini naona mwanamke. Kanisa sema mwanamke.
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 Sema mwanamke.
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 I saw a woman. Naona mwanamke ambaye aliweza kukasirishwa na wewe ukiwa naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Ninaona alichukua picha akasimama kwenye madhabahu ya kiganga akasema sitamani kuona huyu mtu anakuwa na amani. Nikaona amerusha kitu kama kipande, ni kama kitu fulani. Kuna nyakati ulianza kusikia upande mmoja unakuwa baridi. Ni kama unataka kuparalyze.
Ni kweli.
Prophesy.
God Baba, it is true.
Counsel, man of God.
Yes. Ninaona no, ni kitu cha past. Ninaona ulianza kusikia kama paralysis, kuparalyze.
Mguu mmoja wa kushoto.
Kama kuparalyze.
Ndio.
Ulianza kuparalyze.
Ndio.
Now, lakini Mungu anaambia kwamba kuna Mungu aliyefanya jambo kwenye maisha yako.
Oh yes.
Na anasema usimwache huyo Mungu, kwa sababu ninaona madhabahu ambayo ilisimama ikakata rufaa na kutoka kwenye madhabahu ya giza.
Amina.
Na hiyo madhabahu ni sauti ya uponyaji.
Amina.
Oh yes.
Amina.
I can confirm, sir.
Yes.
Alianguka kabisa sokoni.
Alianguka kabisa sokoni.
Kabisa, akawa hawezi kabisa kutembea.
Sasa mnaona baba anawasaidia.
Leo anatembea.
Mimi nilitegemea haya ndio huyu aseme.
Wapi makofi ya Yesu wewe umeshangaa?
Nilitegemea huyu ndo aseme. Watu wa Mungu nisikilizeni. Unapopewa neno la kinabii confirm, si ndio?
Amen.
Ambie mtumishi naelewa 1 2 3. Ni kweli ilitokea siku fulani nilikuwa labda naelekea sijui sokoni. Ghafla nikasikia nini? Kitu fulani nikaanguka. Mimi sikufahamu au nakufahamu.
Ndio. Kabisa.
Hapana.
Hatujawahi kuonana. So katika watu ambao Mungu anakwenda kuwabariki uchumi ni wewe katika hili kanisa.
Oh yes.
Amina baba. Ninapokea.
Nisikilize kwa makini.
Oh yes.
Na Mungu anaambia kwamba wewe utakuwa mmoja wa watu ambaye mtajenga kanisa zuri kupitia wewe.
Amina. Amina. Amina.
Na Mungu anakufanya kuwa kingdom financial kwenye hili kanisa.
Oh yes.
Amina baba.
So utakapopata fedha, hupewi fedha kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya nini?
Hapana.
Ya madhabahu.
Amina.
Kuna watu mnapewa fedha kwa ajili ya madhabahu, Alafu kwa sababu ni zenu, mnadhani zenu, mnajimilikisha. Mungu anasema atakapofungua milango ya uchumi kwenye maisha yako, usisahau.
Amen.
Usifanyaje?
Usisahau.
Usisahau. Kwa sababu ninaona sasa hivi mguu ungekatwa.
Amen.
Ungekatwa. Mguu ungekatwa. Na ni kwa sababu ya mwanamke. Una mtoto?
Ndio.
Wako wapi?
Wako wapi?
Lalele shele baba ba.
Watoto chap.
Pigie Yesu makofi somebody.
Zele kabosha rana masa.
Pigie Yesu makofi.
Chap, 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 chap.
Bela.
Pigie Yesu makofi yenye vigelegele.
Rekata. Ili kanisa mpende unabii nimegundua.
Kabisa.
Inabidi tubadilishe mtu, tuingie switch ya healing. Tuanze uponyaji. Hawapendi unabii. Mama apostle.
Professor.
Watu wenu hawapendi unabii. Maana wananishangaa.
Wale kule hawashangilii wamezubaa cheki chake.
Wananishangaa.
Ay, baba.
God Baba, we are ready for that.
Inabidi nirudi kuhubiri sasa.
Hapana.
Hallelujah.
Hapana. Tabiri, tabiri baba.
So hawa ni kina nani kwako?
Huyu hapa ni mtoto wangu wa pili.
Haya bari. Sawa.
Ndio.
Sawa. Mama yake yuko wapi?
Yuko nyumbani mzazi.
Sawa kabisa. Na huyu hapa? Watatu.
Ndio.
Mama yake ni yule yule.
Ndio.
Sawa. Wengine wako wapi?
Wengine wako nyumbani wadogo.
Wako nyumbani.
Ndio. Na dada yangu.
Wanasali hapa maana mke anasali hapa.
Ndio.
Nao nisikize kwa makini. Nitafanyaje? Nitamsaidia baba huyu. Na Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha hasa kiuchumi.
Amina.
Kiuchumi.
Amina.
Kuna nyakati alipitia changamoto yeye na mke wake.
Oh yes.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Ya, vitu vingine sasa kwa sababu kuna watoto hapa.
Amen.
Lakini Mungu anasema anakwenda kuweka alama kwa sababu umemkubali Yesu na umempenda na umeamua kunyoka. Anasema acha kona kona.
Amen.
Naona familia mzee wanamuita Tolu.
Amina.
Prophesy.
Tolu.
Go deeper.
Tolu yuko hapa karibu.
Tolu yuko hapa.
Asali hapa ila ni nyumba yake karibu hapa.
Wanaita kwa Tolu. Unamfahamu?
Ndio, nafahamu.
Mnafahamiana vipi?
Sina undugu naye.
Tolu ameokoka? Sasa Tolu anatakiwa aokoke.
Amina.
Ninaona niseme makini sana. Huu mtaa umefungwa, lakini baada ya kongamano unakwenda kufunguka.
Amen.
Amen.
Na waliofunga mtaa ni watu ambao wamegoma kuokoka. Mnapaswa ku make sure watu wanaokoka.
Oh yes.
Oh yes.
Ehe, mmoja ni familia Tolu. Tolu nasema hata sikie kabisa. Tolu kwa Tolu.
Go deeper.
Tolu sasa. Wapi makofi ya Yesu?
Oh yes.
Tolu amekamatwa.
Tolu
Oh.
Mawimbi yamemnasa Tolu.
anapaswa kumpa Yesu yake.
Oh yes.
Amina.
Tolu.
Amina.
Maana itakuwa asipompa Yesu maisha yake, naona siku zake zinahesabiwa.
Oh.
Amina.
Unanisikia vizuri eh?
Amen.
Nitakumpelekea habari kabisa.
Msaidie papa.
Amina.
Yesu anataka kuokoa maisha ya nani?
Ya Tolu.
Namwambie kanabii kametoka Dar es Salaam akatujui. Kamekuona Tolu.
Amina baba.
Maana mtaa wote miaka ya nyuma kulikuwa na mti mkubwa sana karibu na kwa Tolu. Na huo mti walikuwa nakutanika wachawi wa eneo hili.
Ndio, ni kweli.
Wanaita deep.
Kabisa.
Deep.
Ndio, ndio.
Can I go deeper?
Go deeper in Jesus.
Deeper.
Tukiwa mtaa wa deep tunakwenda deeper.
Yes. Kwa Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah.
So huu ni mtaa wa nini?
Wa deep.
Wa deep.
Yes.
Ukifundishwa maneno ya Mungu hapa, watumishi wanafundisha deep.
Yes.
Yes.
Hawaendi shallow. Wanakwenda nini?
Oh.
Deep. Kwa hiyo Tolu anatakiwa kufanyaje?
Kuokoka.
Kuokoka.
Na wewe ni mmoja wa watu utapeleka ujumbe
Kwa Tolu.
Amina.
kwa Tolu
Amina baba,
Oh yes.
kwamba Yesu anamhitaji.
napeleka.
Oh yes.
Yeah.
Napeleka baba, napeleka. Napeleka kabisa.
Na akitokea yeyote ndani ya mtaa anakuambia kwa nini unataka kumfungua huyo mwanapunda, mwambie Bwana anamhitaji.
Ndio.
Oh yes.
Ana haja naye.
Amina baba, amina baba, amina.
Oh yes.
Amina.
Ninaona Tolu anahitajika kutumia kupandwa na Yesu Kristo.
Amina.
Oh yes.
Amina baba.
Na atakapokubali watu watatandika nguo na Tolu atapita kwenye zile nguo kwa
Amina.
Oh
sababu ya yule
Amina baba, amina.
yes.
aliyembeba.
Amina.
Oh yes.
Amina kwa sababu
Na huu mtaa utafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
kwa
Mimi naona lami nyingi zitapita hapa.
Oh yes.
Oh yes.
Amina baba.
Naona magari yatapaki kwenye hili kanisa.
Nipo hapa.
Oh yes.
Professor.
Kuna watu hapa mtamiliki magari humu ndani ya kanisa.
Oh yes.
Hey, amina, amina baba, amina.
Na wengine mtakuwa mnatoa sadaka za magari.
Amina baba. Amina.
Oh yes. Nani anayepokea kinabii?
Amina baba, tusaidie
Mungu
Somebody
baba.
anakwenda kubadilisha historia ya kanisa hili.
pokea. Oh yes.
Yes.
Anakwenda kubadilisha historia ya kanisa hili.
Yes.
Ninapokea.
Ninaona mwezi wa tatu hatakuwa na turubai kama hizi.
Oh yes.
Ninapokea.
Mungu anakwenda kuliongeza kanisa kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Mungu anakwenda kubadilisha historia ya kanisa hili.
Ninapokea.
Kuna kitu kinakwenda kutokea.
Ninapokea.
Kuna watu wamekalia viti vya enzi wanakwenda kupigwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na ninaona Yesu Kristo akiinuliwa ndani ya mtaa huu kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Baba tusaidie.
Kama unaamini sema yeah!
Yeah!
Sema itakuwa kwa jina la Yesu.
Itakuwa kwa jina la Yesu.
Sema itakuwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Itakuwa kwa jina la Yesu.
Rapapapasho. So Mungu anasema hivi, ninaona mwezi wa tano. Mwezi wa tano ulikuwa wapi wewe? Lela momosha lala.
Mwezi wa tano. Nilikuwa hapa nyumbani tu.
Ulikuwa hapa nyumbani?
Ndio.
Wow, ulikuwa umeshajua hili kanisa? Lela sopakata.
Ndio, nilikuwa nimeshalijua.
Ulikuwa umeshalifahamu? Na ulikuwa umeshaanza kusali.
Ndio baba.
Mungu anasema usikate tamaa.
Hapana baba.
Endelea kushikilia ulichokipata.
Asante baba.
Yesu kwamba shika sana ulicho
Nacho.
Nacho.
Wengi mmeinvest kwenye kupokea kitu kipya, lakini kuna wakati huhitaji kipya, unatakiwa ushike sana ulicho nacho.
Oh yes.
Amina baba. Amina.
Wengi mnadhani mnatafuta watumishi wapya. Uliyempata jifunze kumshika sana.
Amina baba.
Wengi mmekuwa mnapokea vipya leo mnanyang'anywa, vinapotea kwa sababu hamjajifunza kushika sana. Chochote kinachopokonywa kwa mikono yako ni kwa sababu ulikishika ndio, lakini ilikuwa sio nini sana.
Yeah. Oh yes.
Mwambie jirani kwamba shika sana ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho.
Ulicho nacho.
Amwambie moja kitu ulicho nacho ni huduma hii.
Ni huduma hii.
Ni mtumishi wa mahali hapa.
Ni mtumishi.
Mwambie mwenzako shika sana.
Shika sana.
Watumishi kama hawa ni adimu kuwapata.
Sure.
Ninyi hamuelewi.
Sure.
Ni adimu kufanyaje?
Wapate.
Hawa ni aina watumishi wachache waliosalia ambao hawahitaji mali zako. Wanataka roho yako iokoke.
Oh yes.
Yes.
Dar es Salaam tumejaza watumishi ambao wanataka pesa yako. Ndio maana naambia ninyi hamjui. Huyo mtumishi mlionaye ni wa thamani sana. Mwambie jirani kwamba shika sana ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho.
Maana msiposhika sana anaweza akanyakuliwa, akapelekwa kwingine.
Maana usiposhika sana anaweza kanyakuliwa, akapelekwa kwingine.
Mtafurahi?
Hapana.
No, no, no.
Ehe. Kama mfurahi, shikeni sana.
Sana.
Bwana asifiwe sana. Shika sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Kwa hiyo Bwana anakwenda kubariki familia yako. Ninaona mlikuwa mna wazo sana kwa habari ya shule na watoto wako.
Amina baba.
Mlikuwa mna discuss na mke wako habari ya watoto shule na vitu kama hivyo.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Mkaanza kuhisi mzigo ni mkubwa.
Ni kweli.
Ninaona mtu anakuja kusupport kwa fedha wewe.
Amina baba.
Ninaona watasoma bila changamoto yoyote.
Amina baba. Amina.
Na Bwana atakwenda kuinua katika jina la Yesu.
Amina baba.
Anasema usikate tamaa, maana yeye ameona moyo wako.
Amina baba. Amina baba.
Moyo wako umekuwa straight kwa Mungu, na hasa katika madhabahu ya mahali hapa.
Amina baba. Amina baba.
Mungu hatakusahau kwa jina la Yesu.
Amina baba.
Umeelewa vizuri?
Amina baba.
Na Bwana anakwenda kutia alama kwenye maisha yako.
Amina.
Lolote utakalolifanya kuanzia leo halitakufa kwa jina la Yesu.
Amina. Amina, amina baba.
Litakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amina baba, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Amen.